Miaka yote iliyokusalia. Narudia tena na tena, hili jambo nishai kusema. Wewe naomba unielewe. Acha akili zote za huyo mwanaume utakayekuwa naye na namna ambayo atakuwa naona kwa kweli hadi wewe mwanamke hivi tukizini tukilala hivi, yani mimi yani ndo napokuoneaga tu ni wewe ni wa maana kuwepo hapa. Yani najipongeza nilikuoa. Yani kwa unaishi maisha yenye uchungu wa siku nyingi. Na usiishi na mwanaume mwenye mtazamo wa aina hiyo. Yani usiishi mwanaume ukamwacha ana mtazamo wa aina hiyo. Wakati mwingine ikiwezekana hata mparue kidogo kwa kuonyesha mtazamo hasa unaotakiwa uwe nao. Narudia tena. Yale maumbile yale maumbile. Nimewambia tunakuja kanisani kupata akili. Mahubiri na neno la Mungu ndio kitu pekee kinaweza kikazungumzia akili na ukaanza kutaka kuwa nayo ama ukawa nayo. Yale maumbile ambayo mwanaume anaweza kashika, kaona, ukahisi yanamvuruga. Nakuhakikishia mwanamke, hicho kwako na wewe usije ukawa unaona basi na mimi hiki ndio kitu cha kujionyesha mimi ni mzuri, sio na we acha hizo. Yaani we jua tu mwanadamu ulikuja kufanikisha mambo duniani. Yaani fahari ya mumeo, ya ukoo wako, ya nchi yako ni wewe kufanikisha mambo. Yaani nimeshawahi kusema hapa na narudia tena, mume atakuheshimu si kwa matako yako au matiti yako au viungo vyako. Mume atakuheshimu na kukuona ni mtu wa kuishi naye, wa kuambatana naye, wa kujitambulisha kwa jina lake. Ikiwa atakuwa anapita huku na kule, anasikia taarifa, mke wa fulani ndiye aliyefanya kile, ndiye aliyewezesha pale, ndiye aliyetatua lile, ndiye tunayemtegemea, ndiye tunayemngojea, ndiye tunayejua atafanya hiki. Hiyo ndo heshima ya mume na jamii na ukoo na familia. Hiyo ndo utakuta huyu mwanaume katika maeneo mengi atakayotembea, atatembea akijua ninaye mke, na itafika mara hata mke alikubali. Yaani utakuta jamaa mnasema, hasa kama naye mwenyewe akili ziko sawa sawa, anasema ninaye shujaa, naishi na shujaa. Na kwenye hilo eneo kwa wanawake na wanaume, kwa wanaume tulio nao kiujumla, hawawezi kuishi na mwanamke shujaa. Watamwita analinga, ana kiburi, hajafundwa. Aina ya wanaume tulio nao hawawezi kuishi na mwanamke shujaa. Lakini hiyo haipelekei mwanamke uwe kitu cha ovyo mpaka kuja kufa. Hapana. Na ndio maana tunakuja kanisani, akili ina kiburi. Sasa kama utaamua uwe na kiburi au akili, ndio maana siku nyingine tunafika mahali nasema achana na misimamo ya kujifanya unajua kila kitu. Fuataga tu ya mume wako, kwa sababu tulipokufundisha na kukuhubiria akili, wewe ulichukua kiburi. Unajua akili kwa nini inafanana sana kiburi? Akili ni uwezo wa jambo kufanikiwa pasipo msaada wa mtu. Ni uwezo wa jambo kuwa sawasawa pasipo msaada wa mtu, uwepo wa mtu mwingine. Yaani wewe mwenyewe pale tu ulipo unaamini hili jambo litakuwa, litachelewa tu litakuwa, litaudhi tu watu kadhaa akiwemo huyu aliye kushoto au kulia kwangu, lakini litakuwa. Hiyo ndo akili. Afrika hatuna uwezo wa kuishi na mke shujaa, hatuna. Lakini pia hata mwanamke kuwa shujaa ni vigumu sana. Kwa sehemu kubwa kanapokuwa shujaa kanaanza kuwa na kiburi. Yaani kanaanza kufika mara kanaona mimi sitahitaji kuishi na mwanaume. No, yani usipoishi na mwanaume utaishi na mwanamke.
Usipoishi na utaishi na mwanaume mwingine. Yaani wewe jua tu maisha yanahitaji watu muwe wengi, muwe pamoja, na wale walio dhaifu wafanye wawe kama wewe. Hakuna aina ya maisha utaishi bila mtu. Amen. Afika mara mimi yani mwanaume ni assignment tu, ni assignment tu, yani ni wito tu, ni wito unanifanya nitengane na malaya. Malaya. Mimi ndo maana nimeposti clip aliongea yeye mwenyewe. Nimeposti clip aliongea yeye mwenyewe swala la kwa nini uachane na mwanaume, kwamba hata ukiachana na mwanaume unayesema sijui wakati amekutoa matongotongo, ukiachana mwanaume hata wakati amekutoa matongotongo, mbele mbele unakokwenda utahitaji kuishi na mtu. Mwisho wa siku utajikuta tu unafanya ni umalaya na kudanga. Aliongea yeye mwenyewe Christina Shusho, yeye mwenyewe wakati anasema hekima za Bitina. Mimi niliwahi kutahadharisha nikasema katika kitu hatari kumkuta mwanamke ni umaarufu. Katika kitu hatari ambacho mwanamke hawezi kubebana nacho, hasa mwanamke wa Kiafrika, ni umaarufu. Umaarufu unavyoongezeka ni rahisi sana kusahau ametoka wapi. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kusahau ametoka wapi. Niliwahi kutoa klipu kule nyuma, kwa nini ndoa za waimbaji wengi wanaoitwa nyimbo za injili au za mastaa hazidumu? Jibu ni moja pointi za kwanza ni kwamba mwanamke hana uwezo wa kuhimili mshindo wa umaarufu. Hana uwezo. Leo yule binti anatoa lugha ngumu sana, ngumu sana za udhalilishaji kwa mume wake. Anasema mimi haukuwa matakwa yangu kuolewa na mwanaume wa aina ile, ila wazazi wangu, mama yangu hakutaka niharibike. Kwa baadaye akaamua, akaona tu lijamaa linapita, akaona jamaa linapita, akasema nendaga na huyo. Yule mwanaume akasema si nataka mtoto ni muoa, akasema nendaga naye, yani ili nisiharibike. Akasema nikiwa na miaka 19 mimi ndo nimeolewa na lile nimechukuliwa na ile jamaa ambalo sijielewi, nilikuwa mfanyakazi wa ndani ama niliolewa, kwa sababu nili jamaa tu ambalo likaenda kuniweka kwa majamaa mengine 9, nikawa nayafulia nayapikia kama mfanya, hata sijielewi nilikuwa mfanyakazi wa ndani au mimi nilikuwa nimeolewa. Can you imagine? Can you imagine huyu mtu mwanaume anajisikiaje aitwe jamaa, alikuwa kama mfanyakazi wa ndani mwanaume, na kwa bahati mbaya ni mtu mzima kidogo yule brother, ni mtu mtulivu, mtaratibu, unawekwa kwenye kundi la jamaa, ni mchungaji. Sasa unasema binti, umesahau hekima za Bitina ulipokuwa unazungumzia swala la vile kuachana ni umalaya tu. Leo wewe kuachana ni assignment, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu, kwa wenzio kuachana ni umalaya tu. Na unajua hata ukiachana na huyu unaenda kuishi na yule, lakini wewe kuachana ni assignment, ni wito. Na wazungu walipowachanganya wakasema kuna wito tofauti. Hakuna wito tofauti. Wote tumeitwa wito mtakatifu, ni wito mmoja, tupate kufanana na Yesu, kanisa teule wataka. Yani huduma zote tano zimelenga kulileta kanisa tukufu lisilo na ila wala wa, kuwafanya watu kuwa wakamilifu. Outlet ni watu kuwa wakamilifu. Ufanyaji wa kazi wa huduma tano ni kama ufanyaji kazi wa mikono, miguu, tumbo, pua, kucha.
Hivyo haviwezi vikaachana ili vikafanikishe mambo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema nina assignment tu, nimeitwa mimi ni mkono, nimeitwa mimi ni mguu, acha niende mwenyewe nikafanya assignment. Ni assignment ya kishetani, ya mashetani, ya malaya, ya makahaba. Sisi ni viungo katika Kristo. Yaani alimadamu tuisha haya sasa. Mmezaa mpaka watoto. Wale watoto wamechanganya DNA, wamechanganya nasaba. Tayari ninyi ni mwili mmoja. Hiyo assignment inakuja inaanza kutenganisha. Biblia inasema hakuna kitakachowatenga mpaka kifo. Hakuna kitakachowatenga mpaka kifo. It means hakuna cha assignment ya kuwatenga mpaka kifo. Hakuna cha kuwatenga, ni kifo tu cha kuwatenga. Na jambo la pili Biblia iliyoruhusu ni umalaya na uasherati. Ikiwa mmoja atafanya umalaya na uasherati, hapo anatakiwa kutenga. Hii Biblia imebaki ya vihuni tu, vihuni, kwa sababu vina backup ya mifumo ya kifreemason. Tukionya kama tunaonya hivi kwa sababu mtu famous kama yule anapofanya jambo hili, akina Kajunjumele huku wanaiga, wanaanza kusema kumbe na mimi nitasema tu ni assignment, kumbe ni umalaya. Kisiwepo cha kuwatenga hawa, watakuwa mwili mmoja na hakuna cha kuwatenganisha, kifo tu. Kwani unawasema watu? Tunawasema kwa sababu wana ushawishi. Huyo mtu atakila anachokifanya watu wanaiga. Kwa lazima akifanya jambo fulani lenye madhara kwenye jamii, watokee watu wa kuyanyosha mapito ya Bwana, wa kupasawazishwa panapoparuzwa. Mimi ninachosema Christina Shusho, my dear, kinachokusukuma ufanye hayo ni umalaya tu, kama alivyosema vile vile kwenye klipu zake ambayo mimi mojawapo nimeirusha. Ni umalaya tu. Yaani huku kwa Kristo, kwa Mungu huku, kadri wito unavyokomaa na kuongezeka, ndivyo tunavyohitaji kujichomeka kwa watu, ndivyo tunavyohitaji mahusiano na watu, hasa tuliotoka nao nyuma, ambao wametulea, wametusaidia, tumekuwa pamoja mpaka na wito ukaonekana. Mzee wa watu yule kamwacha na anazunguka zunguka, wito kawanzia kwake. Huenda hata hela za kurekodia zilitoka, sapoti yote. Amesimama mtu wa watu, haongei kitu. Ongea wewe, ukisifia sifia wewe, haongei kitu. Mwisho wa siku unafika mahala unaanza ni assignment, nichukuliwa na jamaa tu, na jamaa tu. Mume unamuita jamaa tu, haita jamaa tu. We si mheshimu tu, hata muite mtumishi wa Mungu, muite hata mtumishi wa Mungu. Mumeo unamuita jamaa tu, tena alikuwa anapita tu, mama akasema bebaga huyo, sema haikuwa matakwa yangu, haikuwa. Sema mnachanganywa nao akina Diamond. Hey, mnachanganywa nao wa mtoko wa Pasaka. Nachanganya nao kwa sababu sasa mnaona na pengine na mimi mfikemo, na mimi nikafikemo, nikajuemo. Hey, namna nyingi za kuzunguka peke yako bila mume, wito wa peke yako bila mume. Biblia inasema hawa wasiachane, hawa wasitengane, hawa wasitengane. Tukifuata sheria na utaratibu kabisa wa Biblia, basi wa kutoka kumwacha mwenzake kwenda kufaiti mahali ni mwanaume. Lakini mwanamke inatakiwa kama anaenda kufaiti popote kwenye uzalishaji, mwanaume aweko pale, aweko pale, wawe pamoja, awe mshauri.
Najua mimi hivi vinavyoitwa huduma, huduma ya uimbaji, ndio maana nasema hiyo ni ya ngapi katika huduma tano? Ni ya ngapi katika huduma tano? Ni ya ngapi? Nina huduma, tukaanzia kwenye huduma ya uimbaji, tumeingia kwenye assignment, sio ya uchungaji, sio ya nini. Sema hata sijui ni mchungaji, sijui ni nini. Mimi kwa ushauri tunasema kama hujui kinachokuinda ni umalaya, na utakuwa na umalaya fulani amazing mbele tunakokwenda huko. Hey. Kama hujui ni uchungaji au ni huduma gani, mimi nakwambia tu na kutahadharisha, huduma ulionayo ya kumwacha mwanaume na kuanza kumuita jamaa, unasahau hekima ya BT na ulichokuwa unafundisha. Huduma kama huijui, huduma ulionayo ni ya umalaya na kufundisha jamii kuachana na ndoa kwa sababu ya kitu kinachoitwa assignment. Penda wazimu. Wazungu waliwachanganya akishakawekea kana ka Kiingereza assignment. Yaani najua kabisa hapo, yani ni kama unafanya kitu fulani cha maana. Kumbe ni mburuburu tu kama mavi ya sungura na ya mbuzi tunavyoita tukuyu. Kisiesie tu. Assignment. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikwambie mwanamke unaweza ukawa shujaa. Ila Afrika haijaandaa mwanamke kuwa shujaa. Haijaandaa mwanaume kuishi na mwanamke shujaa. Kwa sababu akili na kiburi vinafanana. Lakini akili yoyote inayokuleta kutengana na watu, na wale watu ambao zamani ama wakati fulani wamekuwa na uzuri mwingi, kwanza kuwaona hawafai na kuwapa majina magumu na mabaya, hiyo akili haitoki kwa Mungu. Hiyo sio akili ya Mungu. Hasa kumwacha mke, kumwacha mme. Biblia imeongea kwa viapo vigumu, kwa viapo vigumu. Na hata kama kidogo kuna mahali hamjaelewana, ongea tu wazi, kuna mahali hatujaelewana, lakini kwa vyovyote vile huyu ndo mume wangu, huyu ndo mke wangu. Kama hajazini, haujamfumania kwa washerati, we hiyo ngoma bado mbichi. Hapo lazima ukae tu tena, unajitapa, yule ni mke wangu, yule ni mume wangu, tumetofautiana. Hata hapo kiingiza hicho kia assignment, ingiza tu. Yaani tumetofautiana kwenye kitu fulani cha mafanikio makubwa kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wengi. Tumetofautiana kwa hicho. Siku chache zijazo ataelewa nimebeba nini. Ataelewa hiki ninachokifanya ni nini. Alafu watu tukimbie tuende tumuulize huyu mumeo, tumuulize huyu mke wako kwamba bwana, mke wako hana tatizo, yeye ana jambo, ana jambo analifanya lenye faida kwa jamii. Tunaona ni kama unamzuia. Tusikie mume akisema mimi sihitaji mke awe na kanisa, tungesikia hiyo lugha. Lakini umeshamsikia yule mbaba wa watu yule, umeshamsikia mtu wa watu yule, umeshamsikia anasema hataki mke awe mchungaji. Yote sio mpaka tuweke wazi. Ndio maana nasema ni wana wa giza, wana wa nuru. Kila kitu mnatakiwa muweke wazi, kushindwa kwenu, kufanikiwa kwenu, mazuri yenu, mabaya yenu, mnayaweka wazi ili watu wajifunze. Kama ni mkorofi, fichua. Kama umemfumania, fichua. Kama amekufumania, fichua. Kama uliparamia paramia huko kwenye huduma, mkahudumiana na assignment zingine na wachungaji na wahubiri wenye assignment kama ya kwako, fichua. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali asiungamaye atapata rehema. Amen. Sasa msinipoteze, mimi ngoja nihubiriki. Ila tu katika vitu ambavyo Naweka onyo, yaani mwanamke asiwepo wa kudanganya kwamba yani wewe maana yako ni yule mwanaume vile ambavyo anazini na wewe, yani hiyo ndo maana, yani ndo basi. Baada ya hapo unasubiri kufa. Umeishi maisha dhaifu sana, umeishi na utaishi maisha dhaifu sana. Ndio maana Biblia inasema uwe hodari.